Katika banda letu cha kwanza nina university 14 kutoka nje, kutoka Uturuki. Nikiongelea Uturuki ni top ranking university. Ninayo Gelişim, ni number 1 overall university katika nchi ya Uturuki. Ni namba 12 quality education in the world. Kwa sina doubt na elimu inayotoka pale. PhD na master ni dola 2000. Wanaweza katupa. Nina Lovely Professional University, the largest university in India kwenye private, wenye 45 students katika single campus, 25 students accommodation. Ndio university capacity with over 350 different courses. Same to Sharda, same to Chandigarh and all other university. Solution ambayo sisi tunatamani uiangalie kama Mheshimiwa Waziri, kozi za engineering wanazo za dola 1500, 2000, tunaongelea milioni 3 kwa mwaka. Accommodation wanazo. Tunatamani kuanza kuona silabasi zetu za Tanzania zinafundishwa nje for internationalization. Kama ana campus, ana facility, ana walimu, kwa nini tu limit number? Kwa sababu hatuna nafasi za kutosha. Tunaweza kuwaambia tunaomba tuwaletee wanafunzi wa architectural engineer ama wa civil engineer, lakini tutawaleta, tunadahili UDSM na degree itatoka UDSM, ila tunatumia kampasi yenu kwa bei zetu za ndani, tuna negotiate kwa Watanzania. Sana sana gharama itakuongezeka ni nauli ya kwenda, gharama ya chakula. India chakula ni dola 510 kwa mwaka, 1,100,000, Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka chuo kikuu. Kama tutapata accommodation, tutapata facility, tunapata walimu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujipanga kuziongezea capacity vyuo vyetu vya ndani, tunaweza tukaanza ku outsource hawa wanafunzi, ila watapata international accreditation from there. Kwa hiyo wakirudi hapa soko la SADC, Mheshimiwa Waziri, imefanya kazi kubwa. Watanzania wanaogopa tu kushuka Malawi, labda kwa sababu ya hicho Kiingereza cha kukompiti nao wa Kenya, kukompiti nao wa Zambia. Akiwa amesoma huku kidogo, akasoma na huku akaja na Tanzania, na kwa silabasi yetu tutakuwa tumetangaza nchi yetu, tutakuwa tumeuza taaluma yetu. Hatuna doubt na mitaala yetu ya vyuo vikuu, kwa sababu wakiichukua wao wataendelea kuiongezea value na practical itaongezeka. Lakini kwenye upande wa medical courses, udaktari, rather than wanafunzi labda 200 tu ndio wanadahiliwa kwenye chuo kikuu, tu outsource campus, wanafunzi 200 Muhimbili, lakini tuna international students ambao watatoka na degree ya Muhimbili, wasome basic science nje ya nchi tuliko outsource campus, halafu clinical science waje waisomee Tanzania na degree tutoe sisi, lakini advantage ya mtoto huyo atakuwa na two degree ama na two certificate, anapewa recognition certificate ya basic science somewhere, anarudi anakuja ku top up bachelor yake hapa. Tumeisha draft MOU tayari, university zimekwisha confirm we can accommodate up to 5000 students at any time, kozi za IT and everything. Lakini hivi ndio Mheshimiwa Waziri ambavyo nimekuwa nikifuatilia katika taarifa mbalimbali za wizara. Nakumbuka wakati amekuja hapa waziri foreign affairs kutoka India, miongoni mwa collaboration na bilateral contract kati ya Tanzania na India ni hiyo, kuna skill tunaitaka, wanayo, tutumie collaboration.
Collaborate
Yes, that's good. Naam.
na nani, Indian Institute of Technology na campus iko Zanzibar, lakini tumetaka degree itoke kule kwao, not the other way round, kwa sababu kile ni prestigious na tulikuwa tunachelea wasijua kama yake tumewahi kuwa na mataasisi ya kimataifa ambayo yana element ya utapeli vile vile.
Yes, sasa ndio hilo naliongelea kabisa. Yes. Kwao. Yes. Yes. Ni kweli. It is true.
Kwa hiyo wengine tumeyafungia humu, lakini tumesema kwamba mkishaweka campus yenu hapa, madhali mnapewa technical kila kitu na Serikali ya Mapinduzi, degree toeni kule ili muweke signature yenu, ikibuma nyie ndio mna kwa hiyo I think hata screen ya wanafunzi wanaenda kule lazima itakuwa standard ya juu zaidi kuliko kutumia title ya university nyingine tu ili mtu aje hapa apate degree ambayo they can water it down.
Ni kweli. Ni kweli. Sawa. Sawa. Mnakuwa responsible, answerable.
Mtu anaweza ka water down kwa sababu education is also business.
Ni kweli.
The same goes to medicine.
Sawa.
Pamoja kwamba wanasema tu collaborate sana kwenye medicine, wako watu wameenda kusoma nje hawapati hata fursa ya kufanya ku practice.
Ni kweli.
Kwa nchi zote duniani zinazo protect raia wao, they are very careful nani anaingia kwenye medicine na ana practice vipi na anapata muda gani wa kufanya hivi.
Kabisa. Kabisa.
Kulikuwa na taasisi moja ilikuwa hapa, ikawa mpaka inatupa zile inaitwa cadaver, wanatupa huko nje tu.
Kabisa. Nakumbuka.
So We just need to maintain quality. Lakini tutazungumza Mwalimu.
Nashukuru kaka.
Nime insist kuja kuona sehemu yenu hapa.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, asanteni.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Thanks a lot.
Okay.
Okay, asante sana.